TV.
Mwenyezi Mungu anatuelezea habari ya Mtume Yunus. Nabii Yunus kapata mitihani, ndugu zangu Waislamu. Ni mitihani gani aliyoipata Sayyidina Yunus alayhi salam? Yunus alayhi salam katupwa kwenye bahari. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia fi dhulumatin thalath, alikuwa kwenye magiza matatu huyu. Dhulmatul layl, alitupwa baharini usiku, wa dhulmatil bahr, ndani ya giza la bahari, wa dhulmati batnil hut, na kwenye tumbo la samaki. Ni kitu gani kilichomsaidia huyu mtume wa Allah? Matatizo aliyoyapata haya makubwa, ni jambo gani kilicho ambayo alitumia Sayyidina Yunus ikawa ni mwenye kusaidika na kutoka kwenye shida zake? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mwenyezi Mungu anasema fastajabna lahu, tukaijibu dua ya Sayyidina Yunus, tukamwitikia, katukumbuka, katutaja, na sisi tukamwitikia. Fastajabna, tukamkubalia maombi yake. Wanajainahu minal ghammi, tukamwondosha, tukamtoa kwenye matatizo. Lakini Allah kwa kuwa ni Rahim, Allah kwa kuwa yeye ni mfalme, Allah kwa kuwa yeye sifa yake ni ya ukarimu, hajafunga mlango kwa Yunus peke yake. Asema nini? Wakadhalika nunji almu'minin, na vile vile nitaokoa kila mu'min, kila mu'min ambaye atapata matatizo, atapata mitihani, atapata shida, na aseme la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu atakutolea njia, atakufungulia mambo yako ndugu zangu. Ndio shida zipo ndugu zangu, lakini dawa ni kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tumtajeni sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kutukubalia, ni mwenye kutuondoshea shida zetu. Twende kwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Baba wa imani huyu. Hebu tumtizame Sayyidina Ibrahim, mitihani iliyompata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea habari zake kwenye suratu Al-Anbiya aya 93, 95 mpaka 100, na akituelezea habari ya Sayyidina Ibrahim. Kapata mitihani ndugu zangu Waislamu, huyo kapata shida ndugu zangu Waislamu, katupwa kwenye moto. Sayyidina Ibrahim mtihani alioupata ni kuchomwa ndani ya moto, mtihani mkubwa, kumalizwa, kuuliwa. Sayyidina Ibrahim huyu ndugu zangu Waislamu, mitihani hii iliyomkuta ni kitu gani kilichomsaidia kwenye mtihani kama huu? Sayyidina Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsaidia vipi baada ya kuacha kuchomwa tupwa kwenye moto? Kisa kikubwa ukisoma katika Al-Qur'an utajua Sayyidina Ibrahim alivyokuwa na imani ya hali ya juu kuitetea dini yake, kumtetea Mola wake. Lakini siku zote ukiwa na imani ndio mitihani inazidi kuwa mikubwa. Hii ni sunna. Ukiona mitihani inakuwa mikubwa ni kwamba imani yako ni kubwa kwa nani? Kwa Allah. Anakupenda Allah. Idha habba Allahu qauman ibtalahum. Al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim kwenye sahihi zao anapokea hadithi, anasema Mwenyezi Mungu akipenda mja wake, akiwapenda waja wake, anawapatia mitihani. Wewe usipate mitihani ukayumba, usiyumbe. Jua wewe Allah anakupenda. Allah anakupenda, yuwasikia raha. Yuwasikia raha Mwenyezi Mungu unaposoma dua, unapomuomba ya Allah, ya Karim, ya Rahim, ya Allah, yuwasikia raha ndugu yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ibrahim, mtihani kubwa uliopata, dawa iliyomwokoa yeye ni adhkar. Anakuja Sayyidina Jibril, baba yani bosi wa malaika wote, sayyidul malaika, anatumwa kwa Sayyidina Ibrahim, amefungwa mnyororo, yuwataka kuchomwa. Al-Imam al-Bukhari apokea hadithi, atwambia Sayyidina Ibrahim, Jibril anakuja kwa Sayyidina Ibrahim kwamba ya Ibrahim, alaka haja, una haja gani leo hivi sasa nikusaidie? Naona hali mbaya wewe, naona unakwenda kumaliza wewe, nikusaidie vipi ndugu yangu? Tizama imani ya Sayyidina Ibrahim, anamwambia amma ilaika fala ya Jibril, Haja ninayo, lakini wewe huwezi nisaidia hapa. Msolie Mtume Muhammad. Haja ninayo, lakini huwezi nisaidia. Atakayenisaidia ni Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hiyo ndio adhkari aliyoileta Sayyidina Ibrahim, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hiyo ndio dhikri aliyoisema Sayyidina Ibrahim alipoisema dhikri kama hii kumtegemezea Allah. Ya Allah, wewe ndio utakayenihifadhi hapa, utakayenitatulia hii shida ni wewe. Hasbunallah, wewe Allah ndiye mwenye kunitosheleza, kunisaidia. Wa ni'mal wakil, na neema ya kutegemewa ni kutegemea wewe, na mimi nakutegemea wewe na kuachia wewe ya Allah. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu pale pale anabadilisha mambo, ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa mbingu ni zake, ardhi ni yake, waja ni wake, vitu wote ni wanani, ndugu zangu? Allah subhanahu wa ta'ala, ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Moto aliyeumba ni Allah, moto hautoki bila ya amri ya nani? Ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akaongea na moto, ya naru, ewe moto wewe, mimi nilokuumba ujue, fanya hivi sasa, fanya kinyume leo. Ya naru kuni, kuwa hapo moto, bardan, baridi, tena sio ile baridi mkali ile inayochoma, hapana, wasalaman, baridi nzuri yenye kupendeza. Kwa nani? Ala Ibrahim. Kwa nani? Kwa nini ala Ibrahim? Liannahu, kwa sababu yeye dhakara Allah, alimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye matatizo. Hasbunallahu wa ni'mal. Ndugu zangu Waislamu, shida ziko, lakini dawa pia Mwenyezi Mungu katupatia tunayo, ni kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matatizo yako Allah anayaondosha kwa moja mara moja. Mwenyezi Mungu anasema kun, idha arada shay'an an yaqula lahu kun kun fayakun. Kwa hivyo lazima tumtegemeeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, kwa hali zote, ndugu zangu Waislamu. Twende kwa Sayyidina Yunus, nimalizie. Sayyidina Ayub alayhi salam kapata mitihani huyu. Hakuna mtihani aliyoupata Muislamu kama mtihani wa Sayyidina Ayub alayhi salam, kubwa mno. Sayyidina Ayub, soma Suratul Anbiya, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani dhurru wa anta arhamur rahimin. Sayyidina Ayub alipata mitihani. Mitihani gani iliyompata huyu mtume? Ndugu zangu, nayazungumza haya ili ujue kwamba mitihani waliopewa mitihani watu wakubwa mno, na wewe ukipewa mitihani kwamba na wewe ni mkubwa, sema alhamdulillah, usilie, usihangaike, mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie alhamdulillah, na kushukuru kunichagua na mimi kuniingiza kwenye mitume, ukaniingiza zile daraja za mitume, na mimi unanikumbuka na mitihani ya kushukuru ya Rabb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea habari ya Sayyidina Ayub kwenye Suratul Anbiya na kwenye Suratul Swad, aya sura mbili hizi utapata habari zao hawa watu wakubwa. Sayyidina Ayub ni mitihani gani aliyoipata? Al-Imam Ibn Kathir alipokuwa akifasiri wa Ayuba idh nada rabbahu, asema mitihani aliyopewa Ayubu ni mingi, ni katika mitihani mitatu minne. Mtihani wa kwanza, Sayyidina Ayub alikuwa ni tajiri sana. Hakuna mtume aliyekuwa tajiri kama Sayyidina Ayub, alikuwa tajiri milionia. Lakini Mwenyezi Mungu akampa na neema nyingine, neema ya watoto, alikuwa na watoto wengi mashallah. Neema ya tatu, Mwenyezi Mungu alimpatia wake wengi, alioa sana Sayyidina Ayub, wake wengi sana, neema hizo. Na Mwenyezi Mungu akamjalia afya, kila kitu akapata. Sasa Mwenyezi Mungu akamwacha miaka mingi katika neema, miaka 70 yuwatembea kwenye neema zote hizo, watoto, mali, nini. Allah akasema wacha nipatie mtihani mja wangu, niangalie imani yake itakuwaje. Akapewa mtihani. Mtihani gani aliopewa? Mtihani wa kwanza, Allah alimpokonya mali yote. Mtihani wa pili, Mwenyezi Mungu akampokonya watoto wote, anazika leo, kesho mwingine. Mali imeenda eh? Unajua mali ikienda, angalau watoto ndio wenye maki yao, wenye kuwategemea kidogo. Na Allah akasema watoto nawachukua ni wangu, nawachukua wote, nawachukua. Mtihani wa tatu, baada ya mali hana, watoto hana, Allah akampatia na mtihani wa maradhi. Tumsalie Mtume Muhammad. Akapata mtihani wa maradhi, Ya mtihani. Maradhi yenyewe ilikuwa ni maradhi nje ya mwili na ndani ya mwili. Mwili ulioza kabisa, nje na ndani, hali ilikuwa mbaya mno. Ndugu Muislamu, je, unajua Sayyidina Ayub alikaa kwenye mtihani muda gani? Mwaka miwili au mitatu, vipi? Tizama wakati aliokaa ni siku ngapi alikaa Sayyidina Ayub kwenye mtihani kama huu. Al-Imam Ibn Kathir anakwambia alikaa miaka 18. Miaka mingapi? Allahu Akbar, kwenye mtihani tu. Ayub alayhi salam alikuwa bilionia jamaa, bilionia, mtume wa Allah. Mali ikaenda, watoto wakaenda, na afya ikazorota, lakini imani yake akasema hapana, akamtegemea huyu huyu Mwenyezi Mungu. Wake zake wote wakamtoroka, akabakia na mke mmoja tu, mke mmoja tu aliokuwa na imani sahihi, akakaa na yeye. Sayyidina Ayub kutolewa kwenye town kupelekwa mashambani kwa sababu ya hali yake. Wallahi, ikawa mke wake huyu mmoja anamwambia, mume wangu Ayub, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, dua yako ni kabuli, hebu muombe Mwenyezi Mungu akubadilishie hii hali. Amwambia, mke wangu, nilikuwa kwenye hali nzuri miaka 70, naona haya leo, naona haya leo mke wangu kumwambia Mwenyezi Mungu miaka kidogo tu. Lakini tizama Ayub anamwambia nini Mwenyezi Mungu? Amwambia, ya Rabbi, nipe mtihani kila sehemu, lakini ulimi wangu uwache nikutaje, niachie tu ulimi, chukua zote, mikono na yote ilikwenda, ilioza yote, kawa natoa wadudu yote ilioza, lakini ya Rabbi niachie ulimi niweze kukutaja ya Rabbi, nikukumbuke Mola wangu. Allahu Akbar. Jamani, ndugu zangu Waislamu, tizameni imani, tizameni watu walivyokuwa na imani kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mimi na wewe mitihani wiki moja tu, mwaka tu, unaanza kuyumba. Kwa nini uyumbe ndugu Muislamu? Na wewe una Mungu, una Mungu aliyekuumba, anayepeleka maisha yako, amekupa mtihani ili kukuonja imani yako, anakupenda urudi kwake, ndio akupea mtihani. Ni wangapi ndugu zangu ambao tunawaona walivyokuwa hali zao ni mbaya kidogo, hawana hela. Tizama adhani ya kwanza wako wapi? Allahu akbar, pengine yeye ndiye muadhini. Allahu akbar, muadhini hana hela huyo. Njoo Mwenyezi Mungu amfungulie, utakula msikitini. Oh, jamaa vipi ndugu yetu bwana, tumuone bwana. Kumbe jamaa kidogo kapata kazi kidogo ka biashara. Allah imekwisha ondoka. Kwa hela ni mtihani wakati mwingine, lakini Mwenyezi Mungu akikunyima pengine huwa kuna kitu anataka kwako kukupatia kizuri. Sayyidina Ayub alayhi salam anamwambia, ya Allah, niachie ulimi wangu. Ilipokuwa hali imekuwa mbaya, hali imekuwa mzito, Sayyidina Ayub aliomba dua kwa Allah. Dua gani aliomba? Ya Rabbi nipe, ya Rabbi hunioni, ya Rabbi vipi? Maana ndio dua zetu hizi. Wakati tukitingwa na mitihani, angalia zile dua tunaomba nzito nzito. Ewe Mungu, wewe ni mie tu, ewe Mungu vipi bwana, kwani nimekukosea nini mimi? Aliomba dua mzuri, dua ya adabu na heshima. Dua gani? Wadhannuni idh dhahaba wa Ayuba idh nada rabbahu, na Ayubu wakati alipomlingania Mola wake, anni masani su, alimwambia nimeguswa na maradhi, nimeguswa na shida. Ala, umeguswa wewe miaka 18 uko kwenye hali ngumu, lakini amwambia ya Rabbi, nimeguswa kidogo, tena nimeguswa, sio wewe umenipatia. Atumia lugha ya kisawasawa, lugha ya heshima, nimeguswa kidogo, lakini ni nini? Wa anta arhamur rahimin. Basi wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kurehemu waja wako, alimwachia yeye. Hakumtajia mimi nina hivi leo ni miaka 18 umenisahau Mola wangu, huoni nimeoza, huoni. Ajua Mwenyezi Mungu hii kazi ni yake, yeye ndiye aliyapanga haya. Sasa alimwachia tu ya arhama. Hii dua ya arhamar rahimin ni dua kubwa sana hii. Hii dua ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alal. Hii dua ni kubwa. Usione kwamba watu wakiimba pengine wazee wanaimba imba, sio kuimba bwana. Walianza kuizungumza dua hii ni mtume wa Allah, inaondosha mitihani ndugu yangu. Ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu watu waja wako ni wewe. Allah alipoipata dua kama hii kutoka kwa Sayyidina Ayub, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alisema nini? Fastajabna lahu, tuliipenda dua yake Ayub na tukaikubali hapo hapo, tukambadilishia mambo. Angalia Allah jamani, hakuna mtu kubwa kama Allah bwana. Ukimtegemea Allah ni raha, wallahi ni raha sana. Allah anasema Ayub alipozungumza, aliponitaja, tukabadilisha mazingira hapo hapo, ikaja dawa kwa dakika moja. Amekaa kwenye mtihani kwa miaka mingapi ndugu zangu? Miaka mingapi? Dawa inakuja kwa dakika, mitihani inaondoshwa ya Ayubu kwa dakika moja. Soma Suratu Sad aya ya 42. Soma Suratu Sad, Mwenyezi Mungu analeta tiba, analeta faraja kwa Sayyidina Ayub. Amwambia Ayub, irkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Ewe Ayub, nyanyuka baba. Ayub hawezi kunyanyuka, amekaa ameisha, mwili umeoza. Inakuja amri ya Allah, Ayub ananyanyuka mara moja. Aambiwa piga miguu kwenye ardhi, anapiga miguu yake, inatoka mito miwili kwenye ardhi. Allah anamwambia wa kwanza, hebu oga, piga mbizi. Akapiga mbizi ile kutoka, amerudi handsome, mashallah, makovu yote hamna. Swalia Mtume Muhammad, makovu yote umerudi mwili mzuri, mwili mzuri kabisa, unang'ara. Allah akamwambia na huu wa pili, chukua maji kunywa, kwa sababu ulikuwa mwili wake umeisha ndani na nje na ndani, si ndio? Anapewa dawa kwa kunywa, kunywa yale maji. Wallahi Mwenyezi Mungu akampa shifaa, dawa hapo hapo. Hakuna kwenda India, hakuna kuchachishwa, hakuna nini. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ndugu zangu, qadir qadir. Hapo hapo Nabii Ayub kwa dakika moja yotembea mzima. Allah akampatia wake wengine, akaleta watoto wengine, akampatia mali nyingine mzuri kushinda zile. Swaleni Mtume Muhammad. Ndugu zangu, hakuna kitu kikubwa kama kumtegemea nani, kama kumtaja nani. Hizi adhkari zina siri ndugu zangu, tusiziwache. Ya arhamar rahimin, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Au pengine utakuta wazee wetu, Mungu awarehemu, mashehe zetu walikuwa ni watu wa adhkar, kila wakati wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utasikia kama adhkari za Kadiria, Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamal. Angalia wazee wanamlilia Mwenyezi Mungu. Hawa wazee jamani, waliishi kwa raha au kwa taabu? Sio raha. Hela ilikuwa baraka imejaa nyingi, hela kidogo, lakini baraka zimejaa kwa sababu ya hasbunallahu wa ni'mal kwa adhkar. Tulipokuja kuyatoa haya mambo na kuyadharau, tizama shida leo. Leo hela zipo lakini hazina baraka. Hela zipo pata shuka, utachukua 100,000 hivi sasa, wallahi mpaka jioni, wewe asubuhi, mke wangu hii hela imeenda wapi? Mke wangu, hebu niambie hii hela umefanyaje bwana? Sio umefanyaje? Baraka hamna. Tumewacha adhkar, tumewacha kumtaja Mungu. Wazee wetu walikuwa hawana hela, wana Mungu, wana adhkar, wanakaa msikitini, baada ya swala wanamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya swala wanaomba dua kwa pamoja, wanamlilia Mwenyezi Mungu. Tafanyaje Mwenyezi Mungu asiwasikilize? Ndugu zangu Waislamu, soma suratu Yunus aya ya 88. Mwenyezi Mungu atuelezea habari ya Sayyidina Musa. Waqala Musa ya Rab, Sayyidina Musa aliomba dua kumwomba nani? Allah. Alimlilia Mwenyezi Mungu, ya Allah, innaka ataita firauna amwalan wa zina, wewe Mwenyezi Mungu umempatia Firauna mali na mapambo na kila kitu. Huyu jamani adui, malize muondoshe ya Allah. Sayyidina Musa anaomba dua kumlani nani? Kumlani Firaun. Sawa sawa, eh? Jawabu ilipokuja, soma aya ya 89 Yunus. Aya ilipokuja jawabu, Mwenyezi Mungu asema nini? Qala kad ujibat da'watukuma. Mwenyezi Mungu anasema nyie watu wawili, nyie dua yenu imekubaliwa, dua yenu mlioliomba imekubaliwa. Ndugu zangu, aliomba nani? Aliomba nani ndugu zangu? Kwa nini jawabu imekuja watu wawili? Aliomba ni Musa, ingekuwa qala kad ujibat da'watuka, hakika dua yako Musa nishaijibu. Lakini qala kad ujibat da'watukuma, dua yenu nyie wawili mumejibiwa. Kuna siri gani hapa? Hebu twende kwa al-Imamu Ibn Jarir Tabari, Sheikhul Mufassirina, Twende kwa al-Imamu Ibn Kathir rahimahullah, twende kwa al-Imamu Suyuti rahimahullah, twende kwa al-Imamu Al-Alusi rahimahullah. Wakifasiri hii aya watuelezea nini? Wanasema kana Musa yad'u wa Haruna yu'minu. Kumbe Nabii Allah Musa alikuwa yuomba dua, Sayyidina Haruna anafanyaje? Anaitikia nini? Amin, amin. Ile amina ya Haruna wakapata wote wangapi? Hii ndio siri ya kuomba dua kwa pamoja, ndugu zangu. Dua ikiomba usikimbie, kaa. Dua ya pamoja ina siri. Dua ya pamoja inakubaliwa kwa haraka. Angalia Musa yuomba dua, kumbe jawabu likija inakuja wawili, mmoja anaomba, mmoja anaitikia nini? Huyu ni Musa na Harun. Tukiwa msikitini 100, tukiwa 1000, shekhe letu mzee wetu atuombe dua, tuitikie amina. Ndugu zangu, ni faida si faida hiyo? Ni kheri si kheri hiyo? Tusinyanyuke vijana, tuacheni kwa haya mambo hayafai. Hapana, ni mambo ni mazuri, wala hayataki dalili, ni akili tu tulie, ni akili yako tu tulie. Nabii Allah Musa anaomba peke yake, wanapewa wawili. Mwenyezi Mungu kwamba anapenda dua ya watu wengi, dua ya watu wengi Mwenyezi Mungu yuwaipenda. Kumtaja Mwenyezi Mungu tukiwa pamoja, Mwenyezi Mungu yuwaipenda. Angalia salatul jamaa ina siri, salatul jamaa ina faida. Unapewa ngapi bonus? 27. Ukisali kwa jamaa, ukisali peke yako upati hiyo. Ni kuonyesha Mtume Muhammad anatuonyesha mambo yetu tufanye kwa pamoja. Waislamu, dua tuombeni kwa pamoja, tumtajeni Mwenyezi Mungu kwa pamoja, ili huenda wewe ukawa ni mchafu ama mimi ni mchafu, lakini kuna walii mmoja amekaa hapa, ile amina yake tukapewa sote. Tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Mambo kama haya ni mazuri, tusiyawache mambo kama haya ndugu zangu. Angalia zamani, wallahi nakumbuka wazee wetu, Mungu awarehemu, awape afya ambao wako hai kama hawa, na ambao wamekufa Mwenyezi Mungu awatie nuru kwenye makaburi yao inshallah. Mwenyezi Mungu awape Jannatul Firdaus wazee wetu. Walifanya kazi kubwa sana hawa wazee, lakini tukaja sisi vijana tukaona kama hawa wazee wampotea potea haifahamu dini. Inna lillahi, wazee walifahamu dini wallahi. Kwanza walikuwa na moyo, walikuwa na mahaba, wazee wakipendana sana. Sisi hayo mahaba tunayo leo? Hamna. Wazee walikuwa na mahaba msikitini, wakiingia wanapigana na kamama, wanacheka, wanafurahikiana. Sisi mahaba yale yameondoka kabisa, kwa sababu tumemwacha Mungu, tumewacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dhikri ni kitu kikubwa. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukitaka moyo wako utulie, maana ya moyo kutulia ni mambo yako Mwenyezi Mungu. Mke anakutuliza, watoto wanatulia, kazi inatulia, biashara inaenda, ndio kutulia moyo. Kutulia moyo ni kwa Mwenyezi Mungu, yale mambo yako yote anakufanyia mwenyewe, anakutulizia, anakuchungia. Ndio ala bidhikrillahi tatma'innul alqulub. Ndugu zangu Waislamu, hivyo tusiwache mambo kama haya. Nakumbuka zamani tulipokuwa watoto wadogo msikitini pale, wazee wetu walikuwa wana adhkar wakiileta kabla ya salatu fajr, kabla ya salatu fajr. Zikri yenyewe inaisema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la. Unakumbuka hiyo zikri? Misikiti ilikuwa ikileta zamani kule kwetu, siku hizi huku, lakini adhkari ambayo ina siri sana, kabla ya salatu fajr, baada ya sunna. Dhikri hii ina faida kubwa sana, wazee walikuwa kuileta. Sasa sisi vijana tulipokuwa tukiwa na wazee vipi, mbona wanaimba imba hawa? Mbona wazee wasumbua sumbua ni nini? Kumbe tulipokuja kusoma tukazama kwenye vitabu, nikasoma kitabu kinaitwa Madariju Salikin cha al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Sheikh letu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Mwanafunzi huyu mwanachuoni mkubwa huyu, ukisoma kitabu chake Madariju Salikina mujalladi wa 3 ukurasa 250, msalie Mtume Muhammad asema sami'tu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim amnukuu shekhe lake, asema nilimsikia shekhe langu Ibn Taymiyyah akisema nini? Man wadhaba, mwenye kudumu. Kudumu kufanyaje? Ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, kabla salatu al-fajri 40 marra. Mara ngapi? 40. Hesabu ile ile ya wazee, ile ile ya wazee wetu, mara 40. Kwamba shika hesabu mara 40. Sisi ni vijana, shika hesabu. Wazee, ya hayyu ya qayyum la Ilaha illa anta ya hayy. Tazama hiyo dhikri ilivyokuwa mzito, eh? Ya hayyu ya qayyum la ilaha, Allahu akbar. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Kisha tunasema wazee walikuwa hawana tauhidi? Hapana, wazee walikuwa na tauhidi bwana. Wazee walimtegemea Mungu kweli kweli bwana. Ya hayyu, ewe ulio hai, ya qayyum, mwenye kusimamisha mambo yote duniani. La ilaha illa anta, hakuna yoyote anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Allah. Tazama wazee wanamlilia Allah alfajiri, kabla ya salatu alfajiri, ya Fatahu ya Razak, wewe unabisha mlango wa Allah. Kisha kweli hao wazee walikuwa na shida. Faida yake ni nini? Al-Imam Ibn Taymiyyah atuambia, man wadhaba ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 marra ahya Allahu qalbahu. Mwenyezi Mungu anatia nuru kwenye moyo wake, anafungua moyo wako, anahuisha nyoyo zako, mambo yako yanakuwa mazuri, biashara zako zinang'ara, mke anang'ara, watoto wanang'ara, watu wanakupenda. Mswalie Mtume Muhammad. Haya ni mambo mazuri ndugu zangu, ndio nikapenda nieleze haya, na leo ni katika siku ambazo kwamba ni katika masiku matukufu yale. Hebu mtaje Mwenyezi Mungu. Kuna mambo mengi wewe binadamu hakupi ndugu yangu. Binadamu atakupa leo kisha atakunyima, na pengine atakupa akitoka pale atakusengenya. Hebu kaa mwambie ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta ya Rahman ya Arhama ya Arhamar Rahimin, niangalie Mola wangu bwana, hakuna mwingine ni wewe Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu atakutizama, atakuondoshea shida zako, na Mwenyezi Mungu atuondoshee shida zetu inshallah taala. Kwa haya tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah, atupe afya, atupe umri wa kheri. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, atuletee Ramadhani kwa kheri na baraka na amani, na atufungulie kile aliyofungika, Allah yafungue inshallah taala. Ya Rabbi, ni wewe peke yako ndio tunakutegemea, tufungulie mambo yetu inshallah taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mwenyezi Mungu amjaze kheri Sharifu, amzidishie kheri na uhai mzuri na rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii ni Mtoro TV.